Kinshasa. Baadhi ya wananchi wameandamana jijini Kinshasa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC na kuchoma moto balozi za mataifa ya Ufaransa, Ubelgiji na Rwanda. Balozi zingine zilizolengwa na waandamanaji hao Jumanne Januari 28, 2025 ni ya Uganda pamoja na Kenya. Waziri wa mambo ya nje ya Ufaransa Jean Noel Barrot ameandika kwenye akaunti yake ya X kuwa ubalozi wa Ufaransa uliopo jijini Kinshasa umeshambuliwa kwa kuchomwa moto huku ukidokezwa kuwa moto huo umeshadhibitiwa. Namnukuu, yote haya yanasababishwa na Rwanda. Kitu ambacho Rwanda inakifanya kinaigharimu Ufaransa, Marekani na mataifa mengine. Watu wa DRC wamechoka. Hivi tutasubiri kufa hadi lini? Mmoja wa waandamanaji alielezea shirika la habari. Waandamanaji wamesambaa katika mitaa mbalimbali jijini humo wakipambana na polisi huku wengine wakichoma matairi barabarani. Akizungumza kupitia televisheni ya taifa hilo, waziri wa mawasiliano wa DRC Patrick Muyaya amewataka waandamanaji kuachana uamuzi wa kushambulia balozi hizo. Pia amesema maandamano hayo tayari yamedhibitiwa kwa baadhi ya maeneo ya jiji hilo. Tuna kila haki ya kuonyesha hasira zetu, ila tunaomba basi tueleze hisia zetu kwa njia ya amani. Tunaomba tusishambulie miundombinu ya balozi za wenzetu. Maandamano hayo yanatajwa kuchangiwa na mapigano mazito yanayoendelea kati ya kundi la M23 na vikosi vya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ambayo imesababisha vifo vya watu 25 huku watu 375 wakijeruhiwa katika mji wa Goma. Waziri wa maendeleo ya vijiji wa DRC Muhindo Ngazi amethibitisha leo kuwa waasi hao wameshauteka mji wa Goma kwa asilimia zaidi ya 80, huku akidai kuwa vikosi vya jeshi la Rwanda vimeweka kambi katika maeneo mengi ya mji huo. Hadi sasa kuna mamia ya watu waliojeruhiwa eneo la Goma. Wengi wao wamelazwa wakiuguza majeraha ya risasi walizopigwa na waasi hao, amesema mratibu wa shughuli za dharura kutoka shirika la afya duniani WHO DRC. Hii ni taarifa ambayo imeenea sana kwenye mitandao ya kijamii kupitia digital. Tukaamua tukupatie kile ambacho kinaendelea kuhusiana na DRC Congo, waandamanaji baada ya kuwa wamechoma baadhi ya balozi huko nchini Congo ambazo ni Ufaransa, Marekani, Belgium, Rwanda, Kenya na Uganda. Una mtazamo gani hapo chini kwenye comment? Bye bye. Hii ni A Digital.